Mji wa Eldoret unatarajiwa kupandishwa hadhi na kuwa jiji tarehe 8 mwezi ujao. Matayarisho ya hafla hiyo itakayohudhuriwa na Rais William Ruto yanaendelea. Inatarajiwa kuwa kupandishwa hadhi kwa mji huo kutaimarisha utoaji huduma kwa wananchi kando na kukua kwa uchumi mjini Eldoret ama katika jiji la Eldoret. John Wanyama anazungumza na gavana Jonathan Bii kuhusu matarajio ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, Nimrod, wanasema kwamba furaha ni ile ambayo wengi wa kaunti ya Uasin Gishu wanahisi kwa sasa, na wanasema kwamba ngoja ngoja imefika, lakini licha ya kwamba ni muda mrefu ambao wamengoja, lakini sasa siku ya furaha imewasili, na wanasema kwamba mji huu una mengi ya kujivunia, ndiposa utabadilika sasa kuwa mji na liwe jiji. Ninaye gavana Jonathan Bii hapa, tuzungumze naye. Gavana, siku ya furaha, mimba hii imelelewa miaka mingi, historia inaandikishwa.
Asante sana Wanyama. Sisi tunasema kwamba hii mimba Eldoret Town ilianzishwa 1912 na hii mimba imekuwa hapa kwa miaka 112, na watu wa Eldoret na watu wa Uasin Gishu wana furaha kubwa sana kwa sababu sisi tukiweko kwa kiwango cha jiji kuu kando na Nairobi, pamoja na Nairobi na Kisumu na Mombasa na Nakuru, tunaona tunaheshimika sana. Hatuwezi tu kuwa jiji kuu bila sababu. Sisi tukiwa Eldoret hii Uasin Gishu ni a home, ni nyumbani ya wakimbiaji. Wakimbiaji ambao wamefana sana, wamevunja marekodi, the fastest runners wanaishi hapa Eldoret na hapa ndio wanalelewa. Na kwa sababu ya hiyo, tukitaka kubrand Kenya, tuna brand kupitia sports. Na sports ambayo imejulikana sana kuonekana zaidi ni kukimbia, na wakimbiaji wote wanatoka hapa. Pili, pia sisi Uasin Gishu kando na Nairobi, sisi ni hub ya academics. Hapa tuko na public, tuko na universities both public and private zaidi ya 4, na tuko na tertiary colleges, tuko na technical training colleges, tuko na so many training schools and colleges zimekita kambi hapa Uasin Gishu. Uasin Gishu pia kando na colleges, pia sisi hapa ni farmers town. Hii town ilianzishwa na wakulima, wakulima kwanza wabeberu na wale wakulima wetu hapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunaitwa bread basket of Kenya. Sisi ndio tunalisha Kenya mzima. Tukishikana pamoja, tukifanya kazi na wakulima, unasikia kwamba wakati kuna janga la njaa, watu wote wanakuja hapa na tunasaidiana kwa sababu sisi ni bread basket of Kenya. Na Uasin Gishu pia ni mahali medical destination inafanyika. Kando na ile hospitali kuu ya Nairobi, tuko na hospitali kuu hapa MTRH, ambaye ni hospitali ambayo ina serve over 19 counties. Na kando na hizo counties zina serve pia Uganda, Rwanda, Burundi na Southern Sudan. Na hapa sasa watu wanakuja kutibiwa hapa. Na kando na hiyo tuko na private hospitals mingi. And outside Nairobi, nje ya Nairobi ambayo kila mtu anajua sisi wao ndio wako mbele, consultants ambao wanaishi hapa. It is a home to so many consultants wa kila aina ya madaktari ya taaluma mbalimbali. Hapa ndio hao watu wanaishi. Na pia tunashukuru kwa sababu hii town yetu hii ni town ya biashara, na inadhihirika wazi kwamba tuko na benki zaidi ya 40 na Nairobi ndio wanaongoza, alafu sisi kwa Kenya mzima. Kwa hivyo tunasema tunafurahi kama watu wa Uasin Gishu, mimi governor na ambao wanaongoza watu wa Uasin Gishu, tukikuwa the fifth city na pia tuko na the fifth president. Hii kwetu ni furaha sana, na tumengoja kwa muda. Wakati senators, committee ya Senate on Devolution walipokuja hapa, wakaangalia kila kitu, wakasema hiyo report ni sawa, na tukaenda kwa Senate kusikia hiyo report, ikachambuliwa, wakachambua na wakasema Eldoret is fit to be a city.
Naam.
Hata tumechelewa.
Naam, na gavana, pengine mkazi wa Uasin Gishu ana matarajio yapi?
Yeah.
Kuna wengi ambao wanajiuliza manufaa ya city ni yapi tofauti na mbali na kuwa na mji.
Kwanza manufaa ya sisi kuwa jiji kuu, kwanza infrastructure, mambo ya barabara zitatengenezwa kwa sababu tunatarajia ku attract funding kutoka World Bank na wahisani. Pia tunaweza ku attract investors because investors wanakuja mahali jiji ambayo imejipanga.
Hapa jijini yetu Uasin Gishu tuko na shamba ya EPZ, Special Economic Zone iko hapa, na investors wanaweza kukuja kutoka hapa karibu na wakuje wa invest hapa. Kwa hivyo matarajio kubwa ya watu wa Uasin Gishu ni kwamba wakati biashara inaendelea na wakati industries inakuja, vijana wetu ambao hawana kazi, ambao wametafuta kazi kwa muda mrefu, itakuwa ni rahisi. Unajua watu wengi sana wanahamia jiji, wanahamia miji mikuu. Ukiangalia Nairobi, ukiangalia Mombasa, watu wamehamia huko kwa sababu they are looking for job opportunities.
Tukimalizia.
Na hapa nikimalizia ni kwamba sisi tuko tayari kama kaunti na tuko tayari kwa sababu tunajua kwamba historia inaandikwa.
Naam.
Hii kitu ingekuwa imekuwa city kitambo, lakini imefanyika kwa wakati wangu, imefanyika kwa wakati ya president na wakazi wa Uasin Gishu.
Naam.
Tunashukuru.
Naam, asante sana Jonathan. Koti moja. Natumai kwamba
Naam, mtazamaji, tuwie radhi, sauti kidogo imepotea hapo. John Wanyama akimhoji Jonathan Bii, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret wakati